Halo. Hawa viwi ni watu ambao mwatizama pale Boss TV. Majina yangu naitwa Professor Siwa aka Bwana Aisha. Kama nilivyowaambia mimi na mabibi 9, alafu mke wa 10 ndio huyo achiti. Hapa na kesi namletea MC Ridhiwani. Maana Aisha nilienda kwa wazazi wake nikampa malalamishi, lakini ndio hivyo wanamfavor romantically. Hata naogopa kuwaonyesha. Sasa nikionyesha ikifika huko atakuwa ashakimbia. Wallahi ni haki. Ambiwa hii ni chapati hii. Nkaja nkauza ng'ombe 6, nkaenda chukua loni, alafu mambo ni haya. Yaani kwa mfano, piga mfano tu mimi nikakaa kama mtoto wa dadako alafu ninafanyiwa hivi. Sasa nilipoenda kwa wazazi wake akaniambia sisi hatuwezi kusikiza, ongea na mkeo. Namletea Ridhiwani. Maana kwa chifu pia kesi haijasikizwa, maanake mgumu. Lakini ndio hivyo hivyo twajikaza bwana. Hizi ni zangu. Ridhiwani, hakuna soda ya ukwaju? Maana nasikia kiu. Hapo feri ninapatwa na mkasa hapo, ninafika ninakutana na madamu fulani hapo mida ya saa 1. Yaniuliza where is your pass? Sasa kumbe pale pana issue zao za kizunguzungu, mimi sikuwa nimewaelewa. Sasa alipoulizwa where is your pass, kaambia nilimpa jirani hakunirudishia. Kumbe alikuwa ulizia kile kikadi ili niweze kupita feri. Hizi ni zangu. Hizi ni zangu. Hizi ni zangu.
Yes, Professor Siwa, hebu mwanzo tuanzie na hiyo chapati iko wapi? Wajua sisi hatutaki kusolve case ambazo hatuko nazo shahidi.
Ni hata kama nkuwaonga mimi nitawaonga, lakini kesi wana
Inaleta ngoja, ili ni bati ama ni chapati?
wallahi ukisema hivyo mimi silone ndapigwa wewe.
Alright. So, huyu Aisha ni nani sasa huyu Aisha?
Mimi huyo Aisha mke wangu huyo wa sheria kabisa.
Kwa serious.
Mimi sina kwambia.
Wajua nyinyi watu wa comedy nyinyi mnachanganya comedy alafu mnachanganya na vitu serious. So mimi siuelewi.
Mimi
Kwa hivyo ni mke wako kabisa.
mke wangu huyo mke wa 10, manake nina 9. Wa 10, wale 9 wote wachiti, yeye ndo achiti tu, lakini anchiti jikoni.
Wa kuchitijiko. Hapa ni ukadai pesa zako. Kwa nini?
Yaani unapovunja ndo na mimi wanivunja moyo wangu, maana unga nanunua mimi.
Alright, so asante. Hii kesi tutaangalia, tutasolve bila ama utapelekea mkwasi.
Sawa mkwasi. Lakini mkwasi babake nchifu kwani?
Sielewi. Babake ni pastor, kesho atakuwa kanisani.
Pasta, kwa hivyo chapati za umbea kwa keki.
Yule mzee ni anaweza iombea hiyo kageuka.
Sawa, haina shida basi.
Anyway, niambie lakini industry code ya comedy. Tulikuwa na mkwasi hapa tukapiga naye story akatupatia malalamishi yake. Wewe niambie industry code kwa sasa.
Industry Bwana Ridhiwani iko kama hivyo unavyoiona, ni kujitahidi tu, ubunifu kwa wingi, kuamini Mungu, kutrust the process, alafu kufanya kile kitu mafanzo wanataka. Yeah.
Umezungumzia ubunifu. Kuna show ambayo wengi tumejifunza kutoka kwa hiyo show, ambao si vibaya kuitaja.
Naam.
Nazungumzia show ya Churchill.
Yeah, Churchill Show.
Yeah, so wewe show kama ile imekufunza nini bila shaka? Ulikuwa ukiangalia imekufunza nini kwenye ile show?
Churchill Show kwanza imenifunza sio lazima ukienda kanisani mpaka uwe na fungu la 10, maana pale Churchill Show hakutolei sadaka.
Unamaanisha nini? Ndio hivyo
Umenipata? Lakini pia imetufunza kuwa kuna platform ambazo tumewekewa sisi kama wachekeshaji, tunahitaji tufanye bidii ili tuzifikie zile platform ndio tupate nafasi nzuri ya kuonyesha kile kitu tuko nacho ambacho naongelea kuhusu ubunifu.
Ubunifu.
Naam.
Na kipindi hiki cha COVID na 19 tumeona wasanii wengi wamekimbilia kwenye media, as in kutumia hizi media platform.
Naam.
I mean, wote wamehamisha kazi zao kwenye chapati na kuuliza, sio?
Wallahi tuongea tutamaliza tu.
Sawa, hayo tutamaliza baadaye, tutasort na FJ Misali.
Naam. Naam.
So wengi wamehamia kwenye social media, kazi zao wamehamisha huko.
Yeah.
Mimi sijakuona sana active kwenye mitandao.
Kwanza Ni kuwa Bwana Ridhwani, kama wewe hauishi Kenya, kitu cha kwanza wewe, mimi story yako nimepata, wewe watokea Washington DC.
Ndio. Ndio hivyo.
Huku nkuja juzi juzi tu kwa sababu ulikuwa na interview ndio ulikuwa umekuja.
Aha.
So watu kama kina DJ Kingsman wale, watu kina Kaka Isa, kina Mkwasi Papa, maana nijua paka Aisha mwenyewe anijua.
Aisha.
Kwa sababu hii kesi kama mtu ifuatilia, mimi nitaimaliza kinyumbani.
Huyo Aisha lazima tujue ni nani, tuishi naye.
Takuwa kipaka makeup yageuka jivu.
Sasa basi niambie basi sasa unajua I mean sasa ile kazi serious sasa. Kule pande za YouTube sasa kule ndo unajua ndo kila kitu YouTube sasa ndio inalipa na
Naelewa kule YouTube ndo kila kitu. Tuko na hizi Mkwasi Papa Show za tuweka mjini, tupo na issues projects nyingi ambazo zinatufanya tunakuwa mjini. So sio ile YouTube sana, kwa sababu YouTube inataka kwa muda fulani. Kwa wale waliotangulia wanafaidi matunda, lakini sisi ni wageni katika industry, so haiwezekani wale alianza 2014 na mwenye ameanza 2020 wawe wako sawa sawa.
ni uongo.
Si umenipata? Kwa hivyo sisi tunaishi na ule wakati wetu, then wakati wetu wa YouTube utafika.
Ndio. Kwa hivyo Mkwasi alikusaini yule, si ndio?
Mkwasi
Sema kweli, maana Mkwasi alisema hapa kuna Kicheko Empire amesign Professor Siwa. Sasa yeye aliona labda Professor Siwa sitapatana naye, ndio huyo hapa alikusaini yule.
Sasa mimi mara ya mwisho nilisainiwa kwenye kupatiwa neti zile ule msimu wa mbu ule.
Oe, mimi nilipata zile net lakini hata sizitumii.
Sasa ndo mara ya mwisho kusainiwa. Kuhusu Mkwasi hiyo sijui tutaongea WhatsApp ama tutaongea nikiwa na mke wangu, maanake mke wangu ana ushahidi.
Na Kicheko Empire no. No. Kuna watu, kuna mashabiki sasa, mashabiki zako.
Naam.
Mimi naweza hata kusomea messages. Unajua mimi siongee kitu. Mimi naweza hata kusomea messages zako hapa.
Naam. Kuhusu story ya kusainiwa, mimi Mkwasi ni kama brother, kama ndugu mkubwa. Ni mtu ambaye pia amechangia katika kunipa platform, kuonyesha watu kuwa anaweza shika mic alafu
Ukachekesha.
wakaumia mbavu. Sasa mimi kama nani daktari wao na watibu. Yeah, so naweza sema amenipa platform.
Mwanzo big up mwafanya kazi ngumu. Unajua sasa nyinyi mwafanya show mpaka kwenye club nyinyi.
Rafiki yangu, sio rahisi kuchekesha mtu amekuwa heartbroken wiki moja na madem sita, sio kazi rahisi.
Kucheke. Achana ati broken. Nyinyi mwachekesha mpaka walevi. Oe, yaani mtu amelewa alafu mnamchekesha.
Wale walevu cheka tulivyoshika maiki, hawatuelewi.
Ngoja. Ngoja. Lakini comedy ni ngumu. Watu wanasema hivyo, mimi sijui.
Sawa, unaweza sema ni ngumu na tunaweza sema pia ni rahisi. Hakuna kitu kigumu, hakuna kitu rahisi. Kila kitu kinataka tunasema experience, passion ya kukifanya. Yaani ukikubali kile kitu, then hizo stories za ngumu na rahisi utaziona.
Style yako ya comedy ni gani? Kwa sababu kuna zile za kina Mzee Kingwendu na Mzee Majuto. Zile siku hizi hata ziko sana. Wewe style yako ni gani? As in a comedian lazima avae kuchekesha ndio awe comedian. Siku hizi tunaona wengine wana suti.
Not really, not really. Mimi nimevaa hivi venye waniona, nimevaa na maana yangu. Mimi nyumbani niko na costumes aina saba. Costumes, sio costume.
Oh, I thought ni zile nguo za ndani.
Costumes, costumes. Achana hizo, zile zaitwa nani?
Kunradhi mpenzi mtazamaji, kunradhi.
Zile zaitwa cowboy. Naam, zile zaitwa cowboy. Nasema costumes, yani mavazi ya kazi.
Costume, mavazi ya kazi by the way.
Attires. Unajua mimi mazee tumesoma ninapata paka degree of dilemma, sasa mtu mwingine atoka toka. Naam, so niko na mavazi aina kama saba hivi. Najua nikivaa hii hapa, hii ni kama baba, nikivaa ile hapa kama mwalimu, nikivaa hii kama nani. Hivi navaa uhusika.
Uhusika, unavaa uhusika.
Kwa hivyo naweza vaa kama mwalimu, lakini kama sina content ama siko creative kwa kitu nitakachowaletea, nitakuwa tu kama mwalimu wa maths high school.
Utafeli.
Umenipata? Nitakuwa sijaongeza kitu mwanzo katika industry. Nimevaa tu mavazi. So kwa ile vazi ambalo nimevaa ni vazi ambalo lina uhusika wake. Mimi na kuna husika nimepata pia kupitia kazi zangu. Bwana Kiaisha ndio tunazungumzia kuhusu chapati. Ni story imeanza kuwa na wife, na wife wangu ana issues kibao tu. Moja, upishi wake sio mzuri, lakini nampenda. Alafu pia Mungu alimuumba akaumbika, wallahi waweza sema aliumbwa na siku 40.
Watoto wa Likoni na wajua.
So alikuwa ni huyo atokea Pakistan, uone na valemba.
Sawa. Sawa, eh.
Sawa, so ana matatizo mengi, kuoga ni shida, kupika shida, lakini nakwambia mzuri.
Sawa, hebu tuachane na hizo story.
Achana na Vera Sidika, achana na Vera Sidika.
Sawa, tuachane na hizo story.
Naam.
Eric Omondi ana biashara nyingi sana.
Mwanzo nilikwambia yule kwa ndenyenye yule jamaa.
Na nasikia hivyo, lakini siko sure.
Jamaa ndenyenye.
Sawa, Eric Omondi ana biashara nyingi sana. Wewe unahisi ni kwa nini?
Biashara nyingi.
Sana. Kampuni zinafuata sana advertise. Wewe unahisi ni kwa nini? Kwa yani ukimwangalia Eric Omondi unaona ni kwa nini?
Na mimi kitu naweza kuambia ni kuwa kwa muda ambao alipata fursa, aliweza kujibrand, akaonyesha watu uwezo wake. So ni haki yake kupata hizo kazi nyingi. Na sisi kwa muda fulani pia tunaendelea katika, ndo nimekwambia alioanza 2014 sio sana 2020. Kwa hivyo huwezi niweka level ya Eric Omondi, lakini mimi kuna muda pia mimi nitataka kujibrand, ama naweza sema nimeanza kujibrand. So kuna muda na mimi pia utasema BWANAKE Aisha, utasema Professor Siwa.
Yes.
Utakuwa ukisema hivyo watu wanajua ni nani.
Tuko Mombasa, kuna msemo unasema kwamba ukiolewa na mcheshi maanishi kwamba utaishi ndoa ya furaha.
Wewe sasa wataka mke wangu aniache.
Ngoja.
Ila tafadhali tungeongea kule nje kabla tujaingia hapa, tungekuwa tulimaliza kule.
Ngoja. Ngoja, cheki. Sogea, sogea, sogea.
Sasa mke wangu akiniacha,
Ngoja. Mwanzo kuna COVID-19, 1 meter. Ukiolewa na mcheshi, ngoja.
sasa mimi nasimama 1 kilomita.
Sawa, ukiolewa na mcheshi maanishi utaishi na furaha.
Naam, ni kweli. Ni kweli, ni kweli, usiniulize, ni kweli, ni kweli.
Hivi kila wakati, ni kweli, kila wakati hauko jokes, kuna sometimes unakuwa serious.
Mimi kwa mwezi nakuwa serious mara moja. Tena sana sana huwa chooni.
Kama una pesa.
Chooni ndo niko serious.
Yeah.
Naam.
Sawa, fresh. Haya, unawaambiaje wale kuna madogo wanahisi kwamba wao wanaweza chekesha?
Naam.
Wao wanahisi wana vipaji, ongea nao.
Wewe Bakari, Abdalla, Mwanajuma, Na nani Kevo, nikisema Kevo hawampendi. Na nani mwingine Steve ni hao hao. Wewe unajua una kipaji. Usikilalie. Lalia pilo lakini usilalie kipaji. Maisha sasa hivi ni magumu. So kama wewe una uwezo waweza tembea na mguu mmoja, tembea nao. Maana ukizubazuba wanaope utakatwa, utabakia tu wewe. Kwa hivyo tumia kipaji chako, kionyesha katika jamii, kitafaidisha wengine. Naona yatosha.
Hiyo inatosha, lakini unaweza waandikia barua alafu kwa watumia.
Sasa
Cheki. Sawa. So tukimalizia, kitu gani ambacho hawajui kuhusiana na wewe?
naam.
Alafu tuambie kwa nini umechagua ngoma ya Kikamba.
Ya Kikamba. Kwanza kuhusu ngoma ya Kikamba, mi babangu ni Mdigo, mamangu ni Mdigo, mi mwenyewe ni Mkamba. Naam.
Sawa. Fresh. Wasema kichwani hamna shule.
Naam, naam.
Huyu jamaa anafanya comedy, yani comedy tunataka tuipandishe.
Naam.
Kwa hivyo mama ni Mdigo, mama ni Mdigo.
Umeuliza swali, umeuliza mama ni Mdigo, baba ni Mdigo, mi mwenyewe Mkamba. Mkamba wa Kitui hapa.
Ndio maana ukachagua hii nini.
Huwa napenda hizo. Uvo ama tuko?
Wako hapa, by the way, wako hapa kule maeneo ya Changamwe tuko nao sana. So kuna ndugu zako.
Lakini so Wakamba wote ndugu.
Sawa. Tuachane na hilo. So sawa, tuachane na wewe, unajua kuwa serious.
Wataka nianze kutapeliwa. Naam.
Tuachane na hilo.
Naam.
So kitu gani ambacho hawajui kuhusiana na Professor Siwa? Kuna wale watu sasa wanataka issue serious. Wewe ni comedian lakini wanataka kutumia brand yako as a comedian kwa sababu pengine una famous fulani, lakini sasa ni serious business.
Naam. Naam.
So kitu gani ambacho hawajui kuhusiana na wewe?
Naam. Kwanza labda pengine mtu ameniona katika Boss TV, lakini pengine alishawahi kuniona mahali lakini hanijui. Mimi naitwa Professor Siwa aka BWANAKE Aisha. Kuna wakati nakumbuka 2019 nilikuwa bado nipo shule, niliweza kufanya kazi ikakubali ikaenda viral, na ndio iliweza kunipatia motisha kuwa naweza kufanya. Nilikuwa nazungumzia kuhusu Broken English, ni set ya watu wawili. You, me, you have lost so much. Where were you yesterday? I was wearing sugar cane. Kwa nimevamiwa. So ile ilikuwa ni product yangu na
By the way, ile video ilikwenda viral sana. Unajua hivyo?
sasa wataka kunipiga.
Sitaki kukupiga na kueleza. Oh, ile video ilienda viral sana. Watu wanasema sugar cane na miwa hadi kuvamiwa.
Naam.
By the way, yeah, hiyo ndio creativity ambayo tunataka.
Ile kuna ma ex sita walinirudia ile.
Wala.
We.
Hizo story bana.
Mimi sinakwambia.
Wewe tuko na watoto wanatazama, wajua shule weekend.
Samani, samani, ma extravaganza.
Sawa, fresh. Fresh, hebu neno la mwisho.
Naam, nilikuwa naendelea kuongea.
Ah, sawa.
Naam, so mi ni mtu fulani tu simple na haimaanishi kila masaa mi ni katuni. Katuni ni part yangu ya maisha, lakini pia mimi ni mtu fulani tu, tunaweza keti tukaongea issue serious. Hata si jamaa tumeongea naye ndo nimekuja interview, tulikuwa serious.
Ndio hivyo bana.
Angekuwa ya joke mimi ninge nani, ningeisha pale stage alafu kushow kama nsubiri. Umenipata? Kwa hivyo mimi ni mtu fulani fresh tu.
Sawa. So, amazing.
Tunaweza ongea tukaelewana.
Kwa hivyo kama una deal lolote la biashara, wewe mcheki.
Tunaweza ongea.
Sasa atakutafuta wapi?
Mimi
Usiseme kwako, aziniani kwenye mitandao. Kwako mimi hata sitaki kuja huko. Tuambie tu kwenye mitandao. Aha. Tuangalie mamake Aisha. Ni mamake Aisha maana anaitwa Aisha huko.
naam. Huyu aitwa Aisha, mimi ndo bwanake.
Oh, wewe ndio bwana.
Alafu nimesahau kukwambia ile Aisha leo kuna mwingine yasema Aisha ni jina la ex ndo alinikera mpaka nalitumia. Aisha mimi jina la mamangu mzazi. So nikilitumia huwa napenda sana.
By the way, yeah.
Nikiona video imekubali alafu nimetaja mamangu.
Nice.
Maisha ni wengi, so hata nikiweka ile video napata most of the Aishas ndo wana comment nini.
By the way.
Mamangu hayuko WhatsApp, hayuko Instagram, hayuko TikTok, lakini yuko Bluetooth. Sasa huwa na appreciate tu sana.
Sawa.
Yeah.
Fresh. Ongea na wana basi, waambie kwenye mitandao yako ya YouTube huko sijui nini wa kusubscribe.
Naam.
Alafu mi
Huko sijui nini, lazima sijui nini pia.
YouTube.
Naam. Mi YouTube nanipata kama Professor Siwa Comedian, Instagram Professor Siwa Comedian, TikTok Professor Siwa Comedian, Facebook Professor Siwa, lakini Professor Siwa ya Facebook sio ile ya kizungu, ni PROFESA alafu Siwa. Walikataa niandike ile ya kizungu, walijua nina pesa, nikamwambia hapo watu haina shida. Naam. Mkitaka kuongea hapo issue za biashara, kazi, mimi niko huko tu nawategea. Mimi niko na simu 24/7 mpaka bosi mwenyewe anijua.
Sasa hujasema management yako, wewe umesema mnafanya kazi kidogo, kwa hiyo. Maana hiyo ndio umeniambia. Kidogo.
Sasa si akinifuata mimi si tunaongea?
Ama nifuate mimi tu fresh.
Ukimfuata huyo ataniblock alafu aongee biashara, alafu kazi nifanye mimi.
Aya, fresh bana, huyu ndio Professor Siwa amefanya yake.
Naam.
Bro, shukran kwa kuja. Shukran sana Boss TV.
Naam, naam.
Tupo live na maisha. Sijui kama una kitu chochote cha kutuachia mbali na chapati. Mimi chapati sasa tuitaki.
Chapata muitaki.
Chapati sasa tuitaki.
Basi simu yangu iko wapi? Nasikia yaita.
Unipatie simu.
Nasikia kama yaita.
Yes, fresh. Shukran za dhati zikuendee kwa wewe ambaye unaendelea kuitazama show. Wenetu wale walikoni wamefurahi sana Professor Siwa ameweza kufika hapa. Meseji zao nimeziona kibao hapo, lakini sasa muda uruhusu.
Naam.
Si ni fresh.
Poa.
Salimie Aisha.
Mazoea na mke wangu sitaki. Mimi niliuza ng'ombe ndo nimpate. Wewe tu kwa nani tu shilingi 50 alafu nikusalimie.
Aya, fresh wana level zipo juu kama unavyoziona. Wenetu hapa wanasema level zipo juu. Hizi simu sasa zinakuwa issue. So Professor Siwa amefanya yake. Acha producer wangu aweze kumtoa mic aiweke mambo fulani hapo. So ma message kibao yani hapa. Kuna mwingine anasema anaomba kibao au anaomba vibao, tutaweza kuwachezea, lakini kwa sasa shukrani za dhati kwa wewe ambaye unaitazama show muda huu hapa sasa. Mi wananiita MC Ridhwani, ni cheki kwenye Facebook, Twitter na Instagram, ama unaweza tuangalia kwenye Facebook pia kama runinga ya Boss, yani Boss TV BOSS. Kumbuka ukidrop in your comment, mimi nitaiona, nitaisoma alafu nitaishi nayo. Tuambie ngoma gani unapenda, tuambie kitaa ama location ambayo unatokea, itakuwa kizazi zaidi, si ndio? Bila shaka VJ Misala atakuwa anakupatia ma brand new songs yenye ameweza kutoa, lakini mbali na yote tupo na Mami Zat na Mlole Classic. So acha nipate kikombe cha maji, lakini nikirudi nitakuwa namtambulisha, namleta Mami Zat kwa sababu si mgeni, ashaishi hapa sana. Tutakuwa tunapiga naye story mbili tatu, alafu tumalize na Mlole Classic. So acha niwarudishe Destiny pamoja na Undisputed for the kama dakika mbili tatu, alafu nikija namleta Mami Zat. Thank you, endelea kuitazama show, itakuwa fresh.